Kama hivyo nakwambia ni kwako huko beach tu nasubiria chakula nini, kala
Kwa hiyo yeye Godzila ndo kakukosea. Yeye ndo kakuchokoza kwa Kiswahili wanasema.
yeah, kwa namna ambavyo mimi nimeiona, kwa sababu kama mimi ningekuwa nimemkosea ungeona. Mimi sijawahi kutweet kuhusu yeye kitu chochote. Yeah.
You think ni kwa sababu gani ameamua kufanya vile? Wewe mindset yako.
Kila mtu ana namna ambavyo yeye anaweza kufanya vitu vyake. Unajua watu wana nyimbo zao mpya, watu wana yani, unajua yeah.
Anakuwa anatafuta kiki kupitia
Sijui, sijazungumza hiyo, lakini nasema kila mtu unavyoliamua jambo lako unajua aim yake, na ndio maana sipendi hata kuzungumzia mambo, kwa sababu naingizwa katika kitu ambacho mimi si benefit nacho chochote. Yeah.
Na watu wanawashindanisha sana wewe na Zila. Wewe unaipokeaje? Ama huwa unawaambia nini mtu akisema kwamba da bwana Bill Nass wewe mkali kuliko Zila, au labda wewe umekuja kumfunika Zila kwenye game? Unaamini hiyo?
Sicho kilichonileta kwenye game mzee.
Mm.
Kwa hiyo hata ukiniambia nimemkali zaidi ya Zila, hainiongezei kitu mimi. Umeona, kwa sababu siko kwa ajili ya kuwa bora zaidi ya mtu mwingine. Unajua kila mtu ana ndoto zake, ana vitu vyake ambavyo anatamani kufikia. Ukiniambia Bill Nass ni kati ya watu ambao umefikia mafanikio kiasi fulani, Bill Nass unafanya vizuri, yani kuna jinsi ya kuniambia, sio kunipimisha labda na watu.
Mm.
Hiyo sio njia yangu mimi ya kupima mafanikio. Napima nilipokuwa jana na nilipo leo, ndio naweza kuona mafanikio yangu, lakini siwezi kupima kupitia mtu mwingine, kwa sababu anaweza akawa yeye hajafanikiwa sehemu fulani kwa sababu tu tofauti hata ambazo hata yeye ameshindwa kuzihandle.
Mm.
Unajua kutokufanikiwa kwa mtu hakutokani tu na makosa yake. Kuna makosa ya kimazingira, kuna makosa ya kila namna, umeelewa? Yeah. Kwa mimi
Zila ni msanii mkubwa ambaye na mwenyewe pia unamrespect as a brother, si ndio?
kabisa.
So kutokana na hii issue ambayo imetokea, neno moja kwake na kuangalia sasa hivi.
Anafanya mziki mzuri, nyimbo zake zinaenda vizuri, I Get High inafanya poa, aendelee kufanya mziki mzuri.
No, zinaongea naye.
Yeah. Yeah, ndo namwambia Godzila anafanya vizuri, anafanya mziki mzuri, anafanya nyimbo nyingi, amekuwa kwenye game zaidi ya miaka mingi, aendelee kufanya vizuri.
Hebu nitajie ngoma nne kali za Zila ambazo unazisikiliza.
Nazisikiliza ngoma nne kali za kwake.
Yeah. Yeah.
Mimi nakaa nasikiza.
Of course ngoma zake zote kali, lakini zako best nne.
Kusikiza nyimbo haimaanishi ni kali. Naweza kaa nasikiza tu kwa sababu labda Makochari kagonga beat kali. Naweza kaa nasikiza na sababu zangu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nyimbo kama I Get High sio nyimbo mbaya, Nataka sio nyimbo mbaya. Nyimbo yake ya kwanza inaitwaje si? Get Off My Way si sio mbaya. Yeah.
Na ngoma at least tatu ambazo unazisikilizaga at least mara moja kwa every time za Lina.
Ya nne sijapata. Si
Unasikizaga ngoma za Lina za watoto wa kike? So wewe una support
nasikiza kwani mtoto wa kike anaimba ni Lina peke yake.
Ah, si ndio, lakini nazungumzia Lina.
Zalina.
Yes, mimi sio fan, ni fan wa muziki wa Lina, lakini nyimbo yake Lina ambayo nimewahi kuipenda ile
Nimependa hilo tabasamu hilo. Ehe. Na ngoma tatu pia za Young Dee.
Ndio.
Bana, mnanipa kazi sana. Ngoma tatu za kila msanii, sawa? Mtaje na wasanii wengine, nitaje ngoma zao. Ngoma tatu za Lina.
Za Lina eh.
Lonely, Malkia.
Lonely, lonely, nimebakia.
Yeah, ni wimbo wake mzuri sana.
Mm.
Ndio.
Malkia wa Nguvu. Sio kwa sababu yangu, bi
Malkia zangu wangu
Na Malkia wangu.
mkubwa anapenda na wanawake wengi.
jasiri.
Bi mkubwa anaipenda.
Yeah, alafu wimbo mwingine atatamani anifate, kimwona
Atatamani niwe wake.
mbona mmefurahi sana?
Akiniona Okay.
Yeah, hizo ni ngoma tatu za Lina kaka.
Ehe.
Nimependa jinsi umesema tatamani niwe wake.
Yeah.
Okay, so na za Young Dee, Young Dar es Salaam.
Ngoma tatu za Young Dee.
Sio mchoyo kali.
Em, piga kitwanga kidogo.
Kuna ngoma nyingi kali yani.
Twende.
Sio mchoyo,
Sio mchoyo.
kama ka Obama, nachana kaka Obama.
Mm.
Yeah, ngoma kali. Tunapeta pia. Ngoma kali.
Unamtafsirije rapper kama Young Dee?
Ni biashara, ni biashara ndio maana unamzungumzia. Ni msanii ambaye anafanya vizuri katika Mayang, nahisi ni kati ya Mayang wa mwanzoni mwanzoni sana. Kwa nice.
Na turudi kwa Lina kwanza, si ndio?
Mm.
Lina na wewe uhusiano wenu uko vipi? Yaani straightforward question.
Yeah, she's a good friend of mine. She's very supportive. Umeona kwenye Chafupozi ameingiza sauti zile Blinenga nini.
Ah.
Just like that. She's very supportive.
Mm.
Sasa kwa hadi studio waga mnashirikiana.
Ah, kwani hamna, amefanya alafu amefanya mimi hata sijui. Hiyo alifanya kwa Mr. T, sijui ilikuwaje na Mr. T. Naona walikuwa wanatafuta mwanamke wa kuimba wakampata yeye, na mimi nilivyosikia niona kitu kizuri kama Mr. T ache iwe hivyo. Kwa hiyo hizo sawa, she is very supportive. Yeah.
And beautiful too. Of course mkali.
Yeah, she's beautiful because she's black, she
Na mmekuwa mkionekana mara kwa mara.